Kwenye kupokea malalamiko ni tunadili na makundi yote, hata makundi maalum. Tunapokea malalamiko yanayohusiana na labda ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto wanaofanyiwa labda na watu mbalimbali. Kwa hiyo hatudili labda na malalamiko kusema labda ya watu wachache tu, ni kila mtu, hata makundi haya mbalimbali ambao ni walemavu, wanawake, kila mtu. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ni ya kitaifa. Kwa hiyo mtu kama una lalamiko lako lolote ambalo linahusiana labda na mambo ya uvunjifu wa haki za binadamu, unaweza ukafika ofisini kwetu ukaleta lalamiko lako na ukashughulikiwa. Na haijalishi hata kama labda ni umefanyiwa aidha ukatili labda na kiongozi fulani, kwa sababu tunashughulika pia na masuala ya utawala bora, ni unaweza ukaleta pia hilo lalamiko na tukalifanyia kazi. Na haki za binadamu ni nini? Haki za binadamu ni zile stahili ambazo mtu anakuwa nazo pale tu anapozaliwa, na pia haki hizi zimeainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 24, ambapo kuna nitawatajia baadhi ya haki, mfano haki ya kuishi, haki ya kufanya kazi, haki ya kumiliki mali, haki ya kwenda mahali popote utakako, yaani uhuru wa kwenda popote utakako, uhuru wa kutoa maoni, wa kupata habari. Zote hizo ni haki za binadamu.
Tunapoongelea haki za watu wenye ulemavu, haki za binadamu, ni kweli kwa sasa hivi tunashukuru. Kwa mfano juzi tulikuwa Jakaya, tulikuwa tunahitaji kupata walau hata ofisi hapa Dodoma ya shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, maana tukiangalia hapa ndio makao makuu, lakini miaka yote tulikuwa hatuna ofisi. Kwa hiyo hatuna pa kusema kwamba tunaenda kupeleka malalamiko yetu kwa sisi ambao labda ngazi za wilaya, ya mkoa, lakini kwa sababu wataenda kutujengea ofisi na lenyewe tunaona tayari ni haki mojawapo tumetendewa sisi kama watu wenye ulemavu. Kwa sasa hivi, kwa sababu tayari imetukaribisha na tumejua ofisi zilipo, tayari sisi ni tuliopo hapa ni wachache, lakini tumetambua kuwa ofisi ziko Kilimani. Baadhi yao walikuwa hawajui. Kwa sababu mimi ni katibu wao, nitajitahidi kufanya juu chini kutafuta malalamiko ya mmoja baada ya mwingine, vile vile kuwaongoza ni wapi wapeleke malalamiko yao waweze kusaidiwa. Mimi naweza nikaenda kinyume kidogo na haki za binadamu. Sawa, ni kweli mnapotuita kutupa elimu, aidha kwa mfano kama sasa hivi hapo tumealikwa, lakini changamoto tunazozipitia walemavu tumegawanyika katika makundi mengi. Wapo wasiosikia, wapo wasioona, wapo wenye kushindwa kutembea kufika sehemu husika. Hasa naenda kuongelea kwa wasiosikia. Kwa wasiosikia mara nyingi wale wengine tunaweza tukawaalika wakafika kwa uharaka, lakini wale wasiosikia ambao ni viziwi tunapata changamoto na ukakasi kuwaleta mahali husika kwa sababu kunakuwa hamna mkalimani. Hivyo basi tunaomba kama nyie haki za binadamu, tunaombeni mtuongelee hili kwamba unapokuwa na mialiko yoyote ile inapotokea, tunaomba ujitahidi, mkalimani alipwi hela nyingi. Unaweza kuongea naye ukampa walau nauli akafika akafanya kazi yako, lakini wale wenye wasiosikia wakapata elimu na wao, kwa sababu mimi kama katibu napata changamoto sana. Niwaeleze tu ule ukweli, napokuwa nawaalika napewa kwamba niwaalike watu wenye ulemavu, cha kwanza wananiuliza mkalimani yupo? Nikirudi kuuliza kule labda nilipopewa nialike, wananiambia hamna mkalimani. Kwa hiyo naonyesha kama mimi sasa ambaye ni katibu wao nabagua watu wenye ulemavu wasiosikia kutoshiriki, lakini na wao wana haki vile vile kwenda kusikiliza.
Awali ya yote, mimi naitwa kwa majina Huseni Ramadhani Ngura, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu. Kuligundua hili kwamba si Watanzania wengi wanaofahamu haki za binadamu, especially watu wenye ulemavu. Lakini swala kama hili Mama amelifikiria na ndio mwamko wa kuwaamsha watu wenye ulemavu, kwa sababu ukishajua haki zako manake umeshajikomboa. Utakuwa unajua unakwenda wapi, umekosea wapi, haki yako iko wapi. Kwa ufupi, nataka niseme kwamba serikali yetu hii sasa hivi imeingia katika hatua za kuwaamsha wananchi, maana kujua haki yako ni kuifanya nchi kuingia kwenye hatua nyingine ya kujielewa. Kwa hiyo wananchi sasa hivi wanajielewa. Watu wenye ulemavu, ndugu mtangazaji, walikuwa hawajui haki zao, hawajui pa kwenda, na wanapokuja pale, na inawezekana na sisi pia tulikuwa baadhi yetu hatujui, lakini maelekezo tulikuwa tunawapa kwamba waende kwenye haki za binadamu. Na kwa bahati nzuri Dodoma hapa ndipo ofisi mmesema iko pale Kilimani. Kwa hiyo baadhi ya walemavu walikuwa wanakwenda pale na pengine walikuwa wapata mafanikio kwa sababu walikuwa hawarudi.